Leo nimewaita ili muweze kuwajulisha wapangaji wetu kwa sasa na wa zamani wanaodaiwa na TBA kulipa kodi zao za pango kadri ya mikataba walioingia. Natumia fursa hii kupitia kwenu waandishi wa habari kuwatangazia wapangaji wetu wote wa nyumba za kuishi, za biashara pamoja na wale waliopanga katika maeneo yetu ambayo wana madeni ya kodi ya pango na malimbikizo ya nyuma kulipa madeni hayo hadi kufikia tarehe 30 ya mwezi Septemba mwaka huu. Baada ya muda huo kuisha, TBA itafanya zoezi la kuwaondoa wadaiwa wote kwenye nyumba na kwenye maeneo ambayo tumewapangisha nchi nzima. Wadaiwa ambao hawatalipa madeni hayo ndani ya muda uliotolewa wataondolewa kwenye nyumba za Wakala wa Majengo Tanzania na maeneo waliyopangishwa pamoja na kuchukuliwa hatua za kisheria. TBA inasisitiza kuwa hakutakuwa na muda wa ziada kwa ajili ya kulipa madeni hayo. Hivyo wadaiwa wanatakiwa kuhakikisha wanalipa madeni yao yote katika muda huu uliotolewa. Aidha, Wakala wa Majengo Tanzania TBA umekuwa na utaratibu wa kisheria wa kuwapangisha watumishi wa umma na watu binafsi wenye sifa nyumba za kuishi za serikali pindi zinapopatikana. TBA inawataka wapangaji wote waliopangishwa wakiwa na sifa na hasa wanaokosa sifa za kuendelea kuishi katika nyumba hizo kukabidhi nyumba hizo mara moja ndani ya kipindi kilichotolewa na kulipa madeni ya malimbikizo ya kodi ya pango. Watumishi wa umma wanaokosa sifa za kuendelea kuishi katika nyumba hizo wapo katika makundi kama manne. Kundi la kwanza ni watumishi wa umma wanaohamia vituo vipya vya kazi vilivyo nje ya mkoa ambao wamepangishwa nyumba. Mathalan, mtu aliye mkoa wa Dar es Salaam akipangishwa Dodoma, nyumba iliyoko mkoa wa Dar es Salaam inabidi aikabidhi ili iweze kupangishwa kwa mtumishi mwingine. Watumishi wa umma waliostaafu kwa mujibu wa sheria au hiari, hilo ni kundi jingine. Lakini pia watumishi wa umma waliofariki au watumishi wa umma walioondoka kwenye utumishi. Naomba nitoe wito kwa watumishi wa umma waliohamishwa vituo vya kazi wakiwa na madeni ya kulipa madeni hayo, walipe madeni ndani ya muda uliotolewa. Baada ya muda huo kuisha, TBA itafanya mawasiliano na waajiri wao ili wasaidie kuhakikisha kuwa mtumishi husika analipa deni la kodi ya pango inayodaiwa sambamba na kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Mwisho, TBA inawasihi wateja wetu wote ikiwemo taasisi zilizopangishwa nyumba za Wakala wa Majengo Tanzania kutii agizo hili kabla ya zoezi la kuwaondoa kwenye nyumba kwa nguvu halijaanza na nyumba hizo kupangiwa watumishi wengine wenye uhitaji na sifa za kupangishwa, kwa kuwa uhitaji wa nyumba za kuishi kwa watumishi wa umma ni mkubwa kuliko idadi ya nyumba zilizopo.
Mpaka sasa jumla ya fedha na deni la kodi ya pango ambalo linadaiwa ni kiasi cha shilingi bilioni 4 milioni 500 laki saba themanini na senti kama 89. Hizi ndio fedha ambazo tunadai kwa wapangaji ambao wamepangishwa nyumba mbalimbali za Wakala wa Majengo Tanzania TBA, na hii operation itafanyika kwa mikoa yote ya Tanzania bara ambayo Wakala wa Majengo Tanzania TBA ina nyumba na wapangaji huko. Na operation hii itaanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 10 kwa wapangaji wote ambao wamekuwa na madeni yao ambayo yameaccrue kwa kipindi cha kuanzia miezi 3 na kuendelea.